So darasa lilokuwa na wanafunzi 18 leo hii anakuja mwanafunzi mmoja tu. Mwalimu anaingia darasani anamkuta Alex yuko peke yake. Akajaribu kuuliza wanafunzi wengine wako wapi, Alex anakwambia hilo sio jukumu langu, kwa maana mimi nimekuja shule na sina jukumu la kuhakikisha wanafunzi wengine wanakuja shuleni. Wazazi, askari na watu wengine tofauti tofauti wanakuwa na taharuki, hasa wazazi ambao watoto wao wamepotea hawajulikani wako wapi. Justin ambaye ndo mwalimu mwanadada anajikuta anaingia kwenye huu msala akiwa anatakiwa kutoa maelezo wanafunzi wako wapi, kwa sababu yeye ndo mwalimu, ana jukumu la kuwatunza. Kama tunavyojua wenzetu huko, mwalimu ndo ana majukumu yote ya kumtunza mwanafunzi, kwa maana anakuwa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini tukio kubwa linaloonekana ni baada ya wanafunzi hawa waliokuwa wamelala vitandani mwao nyumbani mwao kwa wazazi au kwenye nyumba 17 za wanafunzi hao, wote wanaamka kwa wakati mmoja, wanatoka milangoni mwa nyumba zao kwa wakati mmoja, wanakimbia kwenye street na kupotea porini. Walipoelekea ni kwenye nyumba kina Alex, ambapo chini yake kuna godown kubwa. Kwa nyumba kina Alex kuna bibi ambaye huyu ni mchawi, anatumia uchawi wa damu, nywele na vijiti kucontrol watu. Alex hawezi kuzungumza kwa maana wazazi wake pia wako controlled na huyu bibi. Babake Alex alimwambia Alex ubidi atoka muda mrefu kwa maana anaumwa, akipona ataondoka. Wanafunzi hao walijikuta wanakuwa controlled ni kwa sababu ya Alex aliambiwa akachukue vitu vinavyohusu watoto, akimwahidi kwamba wazazi wake atakuwa salama na watoto wakipata hivyo vitu basi ubibi atakuwa sawa. Movie inaitwa Weapons. Kama hujaiona nenda check, ina story nzuri sana. Siwezi nikaita horror moja kwa moja, siwezi nikaita drama au nikaita thriller kwa sababu nijikuta naingia kwenye hizi genre zote. Director ameupiga mwingi Bwana Zack, tumemwona ameufanya mwingi sana kwenye Barbarian mwaka 2020. Mimi na Achievement nenda check movie iko poa sana kwenye baadhi ya platform ipo kama cinema version, lakini official bado ipo kwenye cinema. Ciao ciao.